Arusha oye oye, tumekuja kufanya kazi, hatujaja kuuza sura.
Huyu ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, Dr. Sophia Mjema, ambapo leo ametembelea masoko yaliyoko katikati ya jiji la Arusha. Lengo ni kuzungumza na wafanya biashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Pamoja na hayo, amewatoa hofu wa machinga kwamba wamepangiwa maeneo maalum kwa ajili ya wao kufanya biashara zao. Na hapa anaeleza msimamo wa serikali kuhusiana na machinga walioko katikati ya jiji la Arusha.
Ndugu zangu, nimekuja kama kiongozi wenu wa serikali kwa ajili ya upangaji huu wa machinga. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametoa agizo kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tuhakikishe tunawapanga wa machinga. Tulichokifanya sisi, tuliwaachia kazi hiyo mfanye nyinyi wenyewe, au sio? Ya kupangana na kujuana kwanza mko wangapi. Kwa hiyo ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Na baada ya hapo, sisi upande wa serikali pamoja na manispaa tutawajengea vibanda, tutaweka miundombinu, maanake kuwe kuna umeme, kuwe kuna choo, kuwe kuna bafu, ili eneo lenu la kufanyia biashara liwe sahihi. Hayo maeneo tutahakikisha tunaweka vibanda ili kesho na kesho kutwa mvua, jua lisikupate, ufanye biashara yako vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu. Tunawacha muorodheshwe, mkimaliza sisi sasa hivi tumeshaanza kuweka maeneo yawe sahihi ili mpate maeneo, na tumeamua kwa dhati kabisa hatutapeleka mtu huko pembeni, wote mtakuwa hapa hapa, mtakuwa maeneo ya hapa hapa sisi, ili pesa zile zinazoonekana zinakuja kwa watu mbalimbali sije kwenu, muendelee kukutunza uchumi wenu. Samia Suluhu oye! Samia Suluhu oye! Kwa maana hiyo nimesema nije nizungumze na nyinyi kwa sababu nimepata malalamiko mawili matatu, na kama kiongozi wa serikali sitakubali kunyamaza kabla sijaja kuyatolea ufafanuzi. Ufafanuzi ni huu ufuatao. Kila mmoja anayeandikisha ahakikishe yeye kweli ni machinga. Sisi tutaendelea kufuatiliza kama kuna mtu anatoka dukani na anakuja kujiandikisha kama machinga, hilo hatutaruhusu.
Amina.
Kwa sababu nyinyi mmesota sana barabarani, mmepigwa sana jua, mmetafuta maeneo, sasa lazima mpate pilau na biriani ya kwenu. Sio mwingine ndio aje apate biriani ya kwenu. Sawa? Samia Suluhu oye! Samia Suluhu oye! Kwa maana hiyo sasa nimeambiwa kila anayeandikisha analipa hela, kweli si kweli? Sasa naomba niseme kama kiongozi wenu wa serikali hapa ya wilaya, hakuna kutoa hata senti 5. Subirini Kilombero oye! Kilombero oye! Tutafuatilizia, tusikilizane basi. Kilombero oye! Kilombero oye! Mtakaa na viongozi wenu. Wameniambia kwamba walikuwa wanachangisha kwa ajili ya station na nini. Nimewaambia si kila eneo lina viongozi.
Ni kweli.
Hao viongozi waseme wanachangia kiasi gani, ambapo tuseme kama mnataka kupata karatasi za watu 1000 kwenye kuprint, kazi hiyo itafanywa na manispaa yangu. Tumeelewana? Sasa subiri sasa. Ngojeni, sikilizeni. Kama nimekuja basi na nyie mtulie, kwa sababu nimekuja kutatua tatizo, au sio? Kazi ya kuprint itafanywa na manispaa yangu. Hao ambao mmetoa hela na nini, tuachieni tulifuatilize, tujue tunafanya nini. Kilombero oye! Kwa maana hiyo kuandikishwa ni bure. Usije ukatoa hela hata Watu wazima mliokwisha toa, tutakaa na viongozi wenu, nitaangalia, tutajua la kufanya, si ndio maana nimekuja, au sio? Tutalitatua hilo. Ninachotaka muandikishwe bure, tuje tuwachukue tuwaweke kule, na watu mwingine asije akakwambia, naomba mnisikilize vizuri, mtu asije akaja akakwambia ili upate meza hii nipe shilingi ngapi. Hakuna hilo, sawa? Hutoi hela kupata kibanda, hutoi hela kupata eneo. Hii ni maeneo ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amewapenda sana wafanyabiashara wake wadogo na kutaka wapangiwe wawe na kama hali palipo pazuri ili waweze kujiendeleza. Leo wewe ni machinga, kesho lazima ugraduate ukawe mfanyabiashara mkubwa. Lazima ukae ukakopesheke. Nyinyi mnakaa mnapewa viatu na mtu mwenye duka, au sio? Lazima ukope wewe mwenyewe, upande pipa ukalete viatu hapa. Lazima ukopeshwe ili uweze kujenga biashara yako kubwa. Kama ulikuwa mamalishe, kesho uweze kupata mgahawa, au sio? Kama ulikuwa duka, wenzenu wale wa Dar es Salaam tulikaa nao, leo wana kiwanda chao cha kutengeneza viatu, mambo bomba hayo, au sio? Lazima na nyinyi huku watoke wafanye hivyo. Hatuwezi kubaki bali mkaendelea hivyo hivyo, au sio? Haya yote yanakuja kwenye serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona nije nizungumze na nyinyi kabla hizi chokochoko haijaendelea, watu wakaanza kutafuta hela ambazo si za kwao. Tumeelewana? Tumeelewana? Wamachinga oye! Machinga oye!